Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia upishi wa kutengeneza pojo za nazi. Ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza choroko sawa sawa kama hizi ama zaidi ya hizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huwa pojo za nazi ama choroko za nazi, utahitaji tomato. Mimi nimetumia tomato moja kubwa, na hapo nina majani ya giligilani ama dania kiasi, na hapo nimeponda tangawizi mbichi pamoja na kitunguu saumu kiasi, na jumbo nimetumia moja. Utahitaji na tomato ya mkebe ama tomato paste, na hapo nina chumvi utaweka kiasi chako, na hapo nina mafuta nimepima vijiko viwili vikubwa, na hapo nina tui kikombe kimoja na nusu, na hiyo hapo ni curry powder nitaweka kijiko cha chai, na hapo nina bizari ya njano pia nitaweka kijiko cha chai. Na utahitaji choroko ambazo umeshazichemsha na kuiva vizuri. Chemsha na maji peke yake mpaka ziive. Na hapo nina kitunguu maji kimoja kidogo nimekatakata. Katika sufuria yako utaendelea na kuweka mafuta ya kula, na akishapata moto utaendelea na kuweka vitunguu maji vyako, na utauacha mchanganyiko wako upikike vizuri mpaka vitunguu maji vilainike. Na baada ya kulainika vitunguu maji, utafuatilia na kuweka tomato, tangawizi na kitunguu saumu pamoja na majani ya giligilani, na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako. Baada ya kuchanganya vizuri, utaendelea na kuweka chumvi kiasi chako, na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako, na utaufinika na kuuacha upikike kiasi cha dakika 5 kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Na baada ya dakika 5 utafuatilia na kuweka curry powder kijiko cha chai, bizari ya njano kijiko cha chai, na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako ili kila kitu ulichokiweka ndani kipate kuchanganyika vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka jumbo yako, utaweka na tomato paste ama tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula, na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka pojo zako, utaziweka zote na utachanganya tena vizuri mchanganyiko wako na kuacha zipikike kiasi cha dakika 5 mpaka 6. Na baada ya mchanganyiko wako kupikika vizuri, sasa utafuatilia na kuweka tui lako zito na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako na utaufinika upikike kiasi cha dakika 20 mpaka 25. Na baada ya dakika zako 25, basi pojo zako zipo tayari na zimeiva vizuri na zikakolea nazi vizuri kama hivyo mnavyoziona hapo katika video. Andaa pojo zako katika bakuli lako. Na pojo zetu zipo tayari, nimeshaziandaa kama mnavyoziona, zimetokezea vizuri, na unaweza kulia wali, chapati, bofulo ama kitu chochote chingine unachokipendea. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana, asanteni tena kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua. Kwaherini na asanteni.